Between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali naenda. Pale katika police air wing pale Wilson, ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine. In the next few days nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani. Wasituletee sisi.
Alright, tena mpenzi mtazamaji wa Gen Z Kenya Media, na kukaribisha kwa mara nyingine kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ya siku ya leo, ambapo Rigathi Gachagua kwenye kanda ambayo nimeweza kukuchezea hapo awali, mtazamaji wangu, ni kwamba ameweza kutoa taarifa zingine kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea mwaka wa 2022 katika uchaguzi uliopita, ambapo sasa hivi ametangaza na kuweka wazi kwa Wakenya ya kwamba that what happened during and after the elections, especially the presidential elections, President William Samoei Ruto aliweza kulipa zaidi ya bilioni 25, ambapo pesa hizo, mtazamaji wangu, ziliweza kuwekwa katika uwanja wa JKIA ama Jomo Kenyatta International Airport na kusafirishwa kuelekea nyumbani kwa baadhi ya makamishna wa IEBC. Jambo ambalo sasa hivi ametishia na kusema hivi karibuni ataenda kutangazia Wakenya na kuweka swala hili wazi likaweze kujulikana na kila mmoja, pesa hizo ziliweza kupelekwa kwa nani, kwa nani na kwa nani. Jambo ambalo limeweza kuleta tumbo joto katika taifa hili la Kenya, ambalo Wakenya wanajiuliza, je, kiukweli swala ambalo tumekuwa tukizungumzia ama ambalo limekuwa likizungumziwa ya kwamba kura katika taifa hili la Kenya za presidential elections mara nyingi huibwa. Mambo haya ni ya ukweli ama ni ya uongo? Sasa hivi Gachagua ameonekana kuthibitisha swala hili na sasa hivi ni la ukweli. And therefore, iwapo uliweza kushuhudia uchaguzi wa mwaka wa 2022, ulikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa wenye upinzani mkali sana, ambapo viongozi ama kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga pamoja na rais wa sasa William Samoei Ruto walionekana kuwa na ubabe mkubwa sana. But at the end of the day, President William Ruto aliweza kushinda kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na kutangazwa kama rais, lakini makamishna wa IEBC ama asilimia kubwa ya makamishna wa IEBC waliweza kukataa na kusema ya kwamba zile kura zilikuwa ziliweza kuwa multiplied, yani ziliongezwa kwa Rais William Samoei Ruto, yani kura za Raila Odinga ziliweza kuibwa na kuwekewa William Ruto, and that is why he won those elections. Jambo ambalo tuliweza kushuhudia the Cherera 4 walionekana kupinga swala hili na mvutano mkali wa kisiasa ukaonekana katika taifa la Kenya. But the IEBC chairman wakati huo marehemu Wafula Chebukati aliweza kutangaza William Samoei Ruto kama rais watano wa taifa hili la Kenya, jambo ambalo liliweza kuleta maandamano makali yaliyoletwa na Azimio la Umoja na kuleta pressure katika siasa za Kenya. And in the Supreme Court, ama kitu ambacho kilisababisha kesi hii kupelekwa katika Supreme Court, jambo ambalo baada ya hapo tena kuliweza kushuhudia ama the Supreme Court ilideclare kwamba William Ruto alishinda kura hizo kiuhalali. Na kikubwa zaidi, iwapo unaelewa siasa ama iwapo unaelewa sheria, asilimia kubwa ya makamishna wakikataa, it means that those elections must be a rematch, lazima zirudiwe. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa la Kenya jambo hilo halikuweza kufanyika, ambapo the Cherera 4 walionekana kupinga swala hilo na watatu wakakubaliana na jambo hilo. Na hadi sasa hivi rais ameonekana kuwa yeye ndiye amebakia kuwa rais wa tano katika taifa hili la Kenya. Lakini swali linalojiuliza ni je, Tangia wakati huo, ni kwa nini Rigathi Gachagua hajawahi zungumzia ama mbona hakuzungumzia swala hilo? Amesubiri until his impeachment, ameamua kutoa siri zilizo ama na kile ameanza kutoa siri za serikali na kile ambacho kiliweza kufanyika kabla na baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022. Hujambo na karibu, ni kufahamishe ni kuarifu yale ambayo yanazidi kujiri katika taifa la 254, lakini kikubwa zaidi na kuomba uchukue sekunde zako mbili ukalike, kucomment, kushare na ukanipa maoni yako kuhusiana na swala hili, na kikubwa zaidi ukaweza kusubscribe, and that is the only support that you can grant me in this platform. Hujambo na karibu. Sasa hivi mtazamaji wangu ni kubaya zaidi, ambapo Rigathi Gachagua, kiongozi wa DCP ambaye pia alikuwa ni naibu wa rais katika taifa hili la Kenya aliyekuwa impeached, ameamua kutoboa siri na kile ambacho kiliweza kutokea katika eneo la Bomas hapa jijini Nairobi na katika makao makuu ya IEBC, the tallying center, the main tallying center. Wakati huo kukiwa na aliyekuwa ama chairman wa IEBC akiwa Wafula Chebukati ambaye sasa hivi ni marehemu. Rigathi Gachagua amedokeza na kusema kwamba kile ambacho kiliweza kutokea katika eneo hilo kulikuwa ni mambo ya kiajabu ajabu. Mtazamaji wangu, hebu niseme hivi, kutokana na video ama kanda ambayo nimekuchezea, Rigathi Gachagua ameweza kusisitiza ya kwamba mambo makubwa ya kusikitisha na ya kuogofya yaliweza kutokea, whereby more than 24 billion shillings, Kenyan shillings, ziliweza kupewa kama hongo kwa makamishna wa IEBC pamoja na chairman wa IEBC marehemu Wafula Chebukati, ambapo ziliweza ama pesa hizo ziliweza kuwekwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport JKIA kabla ya uchaguzi huo, na zikasafirishwa kuelekea manyumbani kwa wale makamishna ambao waliweza kusema ya kwamba kura za Rais Ruto ama Ruto aliweza kushinda kura hizo kihalali. Na zaidi ya yote, those money were used to rig votes. Hebu niseme hivi, taifa la Kenya limeonekana kuwa taifa lenye fisadi sana, ambapo mara kwa mara tumekuwa tukisikia kwamba kuna swala la wizi wa kura katika taifa. In the Senate level, at the governor level, at the MPs ama members of parliament level, at the MCA level na kila mahali. Yani, iwapo unataka cheo chochote katika taifa la Kenya, you need to give something. Money speaks louder than anything. Money can buy anything. And that is why sasa hivi Gachagua ametangaza kwamba kura hizo ziliweza kuibwa na Raila Odinga alishinda uchaguzi huo. Lakini jambo la kusikitisha ambalo mimi najiuliza ni je, ni kwa nini wakati huo Rigathi Gachagua hakuweza kuzungumzia swala hili na aseme ya kwamba kura zimeibwa, aseme ya kwamba Rais ama William Ruto ameweza kupeana pesa kama hongo kwa Wafula Chebukati, that is why he has won those elections. Na swali lingine linalojiuliza ni je, iwapo this man Gachagua was not impeached, do you think today ama leo hii angezungumza swala hili lingekuwa ni jambo la kisiri na ingekuwa ni siri kubwa sana ambayo haijaweza kutambulika hadi leo hii? Lakini after the impeachment, at times I blame Rigathi Gachagua. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na siri ambazo sasa hivi Gachagua amesema ya kwamba hivi karibuni he is going to announce a nationwide bombshell na kutangaza pesa ambazo zilitumika katika kuiba kura za mwaka wa 2027 na kuhakikisha kwamba Ruto ameshinda uchaguzi zilienda kwa watu fulani fulani fulani, ambapo amedeclare very soon he is going to announce and tell the Kenyans the truth and where those money were sent to. Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching our videos and let's meet in our next episode.